Mimi nimepewa nafasi ya kushukuru. Kwanza ni washukuru viongozi wetu wa halmashauri ya Mbeya, na pili ni washukuru TGNP mtandao ambao wametuwezesha kuwepo mahali hapa kwa muda wa siku 4. Tumefanya uchambuzi wa bajeti ni kama kata 4. Lakini pia nikirejea usemi wa kaka pale afisa mipango, amesema kwamba sisi tuko kata 5 lakini ni kata 28. Hiki kitu sisi vituo vya taarifa na maarifa hatukuanza tu sisi kama sisi, tulikuwa ni kwenye vikundi vya kiuchumi vya kusaidiana tu wakati wa matatizo, lakini TGNP mtandao walikuja kufanya uragibishi ambao tuseme ni utafiti shirikishi kwa vitendo, ambao ulitujengea uwezo sisi kuweza kutambua masuala mbalimbali kwenye jamii yetu. Na tunapofanya uchambuzi huu wa bajeti ya mlengo wa kijinsia ni kutokana na masuala ambayo yaliibuliwa kama tulivyosema kwenye risala. Lakini sisi tunapozungumza masuala haya, maana yake sisi wote tunakumbushana kwamba kama sisi tumepata mafunzo, tumeweza kuona kwamba unyanyasaji ni nini, ukatili ni nini, na kuyatambua makundi mengine yaliyoko pembezoni. Baada ya kuwa tumepata mafunzo, je, kwa kata ambazo hazijafikiwa tuseme na huu uragibishi kuna hali gani? Kwa sababu unakumbuka wakati tumemwalika afisa mkurugenzi mwaka 2015 tulipokuwa tunafanya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, alimtuma afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya Mbeya ambaye yupo. Alisema kwamba ni kata chache ambazo kuna wanawake wanaweza wakasimama wakazungumza, lakini kuna kata zingine ndani ya halmashauri yetu hata kwenye vijiji wanawake hawaruhusiwi kuzungumza, yani akinyoosha mkono, yani kupewa nafasi ni ngumu, na hata kama atasimama wanasema unasema nini, ngoja wazungumze wanaume. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba si kwamba sisi ndio tunajua sana, hapana. Sisi tumejengewa uwezo. Mimi mwenyewe hata kusimama kuwasilisha siku ya kwanza TGNP niliambiwa tulikuwa na kundi kujadili, ongea pale, nilipata jasho hadi miguuni. Ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ni kweli tunaweza tukafikia labda kama itawezekana, lakini ni namna gani tutafika huko nadhani ni rasilimali. Lakini labda tu tuombe kwamba pengine serikali ina wigo mpana, imeajiri maafisa maendeleo ya jamii na TGNP pia wanaofanya uragibishi kwenye hizi kata, kwa sababu kwa Tanzania nzima tuna wilaya karibu 100 na kitu, lakini wamefanya kazi kwenye wilaya 5, na katika wilaya 5 leo hii wamefanya kwenye kata 5 tu, bado hawajafika sehemu kubwa. Na nakumbuka wakati wanakuja kufanya utafiti kwenye halmashauri ya Mbeya, ilikuwa kata ya kwanza ni kata ya Ijombe. Kata ya Ijombe walivyofanya uragibishi mwaka 2012 ilionekana ni kama chama cha upinzani. Unaona, na watu wa TGNP walikuja kufanya uragibishi ilikuwa mwezi wa 5. Mwezi wa 5 huo nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 kwenye tarehe 10 na, lakini kabla ya kuisha mwezi wa 5 mimi hapa nilikamatwa, nilionekana kama nimeleta wa Chadema, na mwisho wa siku nilibebeshwa kesi ya wizi mpaka gerezani nikaingia. Lakini walipoenda kata ya Mshewe haikuonekana upinzani sana. Baadaye wameenda Tembela ikaonekana sio Chadema, ni shirika lakini limetumwa na chama fulani. Leo hii tupo kwenye kata ya Igale, mwaka huu wamefanya uragibishi kule, bado ndio viongozi sasa, kwa sababu taarifa zinazotoka kule kwenye vijiji huwa zinaonekana wanaoleta huku wilayani ndio wako sahihi, lakini kwenye hali halisi kule mnakuwa hamjafika. Kwa hiyo nafikiri kwamba sisi tufanye kazi kama timu. Sisi hatuwashtaki. Sisi hao wataondoka, sisi tunabaki na nyie, tutafanya kazi pamoja kama timu. Kwa hiyo mimi naomba kwamba yale tunayoyazungumza, kwa sababu sisi tuko huko, na juzi tulivyokuwa na madiwani walisema kwamba sisi tuko huku juu. Hatukai kwenye jamii moja kwa moja, hatuwezi kujua kero zilizopo. Tunaomba vituo vya taarifa na maarifa tufanye kazi pamoja kama timu. Kwa sasa ina maana kama kutakuwa na muunganiko huo utatusaidia kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Unaona kwamba tunapozungumzia masuala ya vipaumbele, sisi tukisimama kuzungumza tusionekane kama Chadema. Kwa sababu jana tulivyokuwa tunaongea kwenye mkutano pale Ifiga, ndio wanasema ha, huyu mtu kumbe tunatakiwa tumtumie na nini. Wanakumbuka baada ya kuona watu wengine wamekuja.
Lakini tunapotoa elimu, mtendaji mwenyewe anaanza kusema huyo Chadema, wakati mimi nakaa pale ndio najua kwamba hapa kuna tatizo la maji, hapa kuna tatizo hili. Na tunaposema tatizo ni maji, mwingine anasema sio kipaumbele, kaa chini. Hayo yapo, si ndio tunakaa huko. Lakini sasa tukisema kwa wewe mkurugenzi wetu uliyekuja, tunaomba tu yani pengine kama ni mafunzo kwa watumishi na wao waweze kujua kwamba wanapoenda kwenye jamii, ile jamii sio kwamba haina kitu.